Nilikuwa zangu makaburini nachimba kaburi. Nikaja kama kwenye matembezi nikasikia kuna mtu kazama ndani ya maji. Baada ya kukuta zangu anaingia kwenye maji, nikasema ngoja mimi mwenyewe nijitolee niweze kuingia ndani ya maji tuweze kusaidiana wote ili swala. Maana kwa mimi mwenyewe kama ni mwananchi na kumuona binadamu zangu apotea, ni roho ya imani kaniingia pia. Nikaweza kuingia, tukaanza kuanza kumtafuta huyo mtu. Kwa hiyo tukamtafuta kwa kipindi muda ni mrefu sana na masaa mengi sana amekatika. Ila nikakaa nikajifikiria, nikasema hapana, huyu mtu atakuwa yupo kanda ya bondeni. Nikaweza kwenda ile kuzama ndani ya maji, nikakutana na yule mtu kweli. Baada ya kuingia nimemvaa. Baada ya kumvaa nilishindwa kuvabuka naye kumtoa nje. Kuna kijana kutoka nje nikapiga kelele, nikamwambia wenzangu yupo hapa ndani ya maji.
Unaona? Mimi ndio nilomtoa yule marehemu, mwenzangu akamuona kwenye maji, ila hakuwa na ujasiri wa kumtoa. Mimi nikaingia, nikaenda nikamtoa. Mungu katusaidia, tumemuona marehemu, jambo la kumshukuru.
Nilikuwa naombi kwa serikali watufanyie msaada ili shimo walifukie. Bila hivyo tutakwisha. Kwa sababu kwa kila mwaka lazima lichukue mtu, sio mmoja. Huyu mtu wa nne toka imeanza nani hiki habari ya mwendo kasi, ni mtu wa nne huyu anapotea. Sasa tulikuwa tunaomba serikali watusikilize, kama ni inawezekana waje watusaidie lifukiliwe ili shimo. Kwa mtu tu hivi kwa mkono huwezi ukalifukia shimo, ni refu sana. Kila mtu anayeingia hapo kuja kuangalia kusema hebu niokoe, anashindwa. Wa kwanza ameokolewa, ametoka, ameshakuwa marehemu, lakini wamehangaika sana. Wa pili hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo, huyu leo ni mtu wa nne.
Tulipata taarifa kwamba kuna kijana mtu anasadikika kwenye umri wa miaka 25 mpaka 27 amedumbukia kwenye maji kata ya Tungi mtaa wa Mfaranyaki, ambapo taarifa hiyo tulipata majira ya saa 3 dakika 12 asubuhi. Kwa hiyo zoezi la uokoaji tuliendelea kushirikiana na wananchi pamoja na wananchi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji, tulishirikiana kwa ukaribu sana. Hatimaye tukafanikiwa kumuokoa huyo mtu ambaye alikuwa amefariki. Zoezi la uokoaji tulifanikiwa kumuokoa mida ya saa 8 dakika 6 akiwa ameshafariki. Na chanzo cha hilo tukio cha huyu mtu kudumbukia inasadikika kwamba alikuwa anafanya shughuli za uvuvi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.